Ukitaja jina langu kijiji chochote nchini, watu watakuja, kwa sababu nimetengeneza heshima ya kusimamia haki katika nchi. Sio kama tunaelewa jamani. Kwa hiyo hapa kuna wajumbe wa serikali ya mitaa, kuna mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Basi chukua fomu, msiache mtaa upitwe, alafu anzeni kampeni ya uandikishaji. Andikisheni watu wengi kwenye daftari. Tunamaliza nao kwenye mitaa. Tukimaliza kwenye mitaa, tunakutana nao kwenye udiwani, ubunge na urais. Wale wale kuna daftari la kudumu la kupiga kura na njoo, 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 wale nitolee mfano pale mara moja. Tarehe 25 ni mwezi wa 9, sio? Kutakuwa na uandikishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Una miaka mingapi? Huyu ana miaka 19. Kamzidi chali wangu mwaka mmoja. Huyu dogo 2015 mpaka leo ni 2024, 15 mpaka 24 ni miaka mingapi? 9, sio? Miaka 9, sio? Alikuwa na miaka 10. 2015 Magufuli alizuia kazi za siasa, sio mwanadamu? Alizuia bunge, akazuia na nini? Mikutano. Huyu hakuona pilika pilika za siasa kama ambavyo walikuwa wamezoea kuziona. Hata nyie Wilai hamkuona mikutano kama iko miaka 5 iliyopita. Huyu dogo hajui sana kuhusu siasa, ameonyeshwa zaidi mpira na Diamond na Alikiba na Zimwela. Kwenye uandikishaji unaokuja kesho kutwa, huyu anaweza asiwe na habari ya kujiandikisha. Na hatari yake ni nini? Hatari yake, huyu tayari ana NIDA. Zamani wakati tunajiandikisha sisi kulikuwa hakuna NIDA, kwa vile vitambulisho vya kura vilitumika kama vitambulisho vya NIDA. Sasa akiwa na NIDA, kwa sababu NIDA inafanya kazi nyingi, huyu haoni umuhimu wa kuchukua kitambulisho cha kupiga kura kwa sababu hakufuatilia siasa, hajui maana ya siasa. Kama una mtoto kama huyu, jukumu lako la kumpeleka akajiandikishe. Anaweza asijue kabisa habari ya siasa, kwa sababu siasa ilizuiwa wakati ule Boya ameingia madarakani. Sijui kama tunaelewa jamani. Huyo ana miaka 19, wa chini yake kuna miaka 18, 20, hawana taarifa rasmi kuhusu siasa. Wazazi mlioko hapo ama mababa ambao na wadogo zenu, ikifika tarehe 25 na kuanzia sasa, tengenezeni mkakati maalum wa kuwafikia vijana wa umri huu, kwa sababu kwa sensa ya Anna Makinda vijana chini ya miaka 40 wataamua uchaguzi wa rais kwa 70%. Mmeelewa jamani? Kwa hao ni nguzo muhimu. Tusipoongea naye vizuri huyu akaambiwa hata hiyo, hata hapo akaja anamsikiliza, mimi namsoma Demina. Nikimsoma Demina amesikia tu Lema Lema, lakini hakuwahi kuona pilika pilika za siasa kwa miaka ya nyuma. Taarifa aliyosikia nyingine kwa wazazi wake, Lema akimbia nchi, Lissu akimbia nchi, pengine ana hofu siasa ni kitu kibaya. Hawa wanatakiwa kujengwa na kusaidiwa kujiandikisha vijana wenye umri huu.